Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kutufuatilia Simulizi Club. Ni sehemu ya 23 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Karibu tuwe pamoja. Si Ibra yule? Bibi naye akajibu, ndiyo, ni yeye. Haya, twendeni, atatufuata tu nyuma. Wakaendelea kufuatana na yule bibi hadi walipofika nyumbani kwake, kisha akawakaribisha. Hapa ni nyumbani kwangu, karibuni sana. Hapa naishi peke yangu. Walikaribia msikilizaji, ilikuwa ni nyumba ndogo tu ya vyumba viwili. Sofia aliamua kumuuliza huyu bibi kuwa kwa nini anaishi peke yake, kwani alimuona ni mzee sana kuishi mwenyewe. Ila huyu bibi hakujibu zaidi ya kucheka, kisha akawaambia wamsubirie Ibra waliyemuona nyuma yao. Na muda kidogo tu Ibra aligonga mlango wa yule bibi ambapo alikaribishwa pia. Kwa hiyo wote walikuwa kwenye sebule ya yule bibi ambapo kulikuwa na mikeka ya kutosha na kuwawezesha wote kukaa. Huyu bibi akamuuliza swali Sofia kwanza. Kabla ya yote, naomba uniambie sababu ya wewe kunifuata mimi. Kutokana na matatizo niliyoyapata na vile ambavyo ulinieleza mwanzoni kabisa, nikaona kuwa wewe ndio unaweza kunisaidia kwa sasa. Kisha bibi akamwangalia Ibra na kumuuliza swali lile lile ambalo amemuuliza Sofia, ila Ibra hakuweza kujibu na alikuwa kimya sana. Huyu bibi akamwambia Ibra, pole sana. Katika maisha tunapitia mambo mengi na kujifunza vitu vingi sana. Najua uliyoyapitia ni zaidi ya adhabu katika maisha yako. Pole sana. Ibra hakujibu kitu ila machozi tu yalikuwa yakimtiririka. Kisha huyu bibi aliwaangalia hawa ndugu wa Sofia pamoja na Siwema na kuwaambia, jamani, msimfikirie vibaya kijana huyu. Kwa sasa hana uwezo wa kuongea, ndio maana mnamuona hivyo. Kimya kilitawala huku akionekana kumsikitikia Ibra, ila ni Sofia tu ambaye hakuonekana kuwa na huruma yoyote dhidi ya Ibra, kwani mpaka sasa alitambua kwamba matatizo yoyote yaliyomkabili ni sababu ya makosa ya Ibra. Amekosa tena uwezo wa kuzaa kwa sababu ya Ibra. Kwa hiyo ndio maana kilikuwa kikimuuma sana na kumfanya asiweze kumwonea huruma mumewe. Bibi akainuka na kuchemsha maji ambayo aliweka dawa kama ungaunga hivi, kisha akaweka kwenye kikombe na kuwataka wote waliofika hapo wanywe, ambapo alianza kunywa yeye mwenyewe na kuwapa wengine wanywe. Wote walikunywa ile dawa. Kisha huyu bibi alikaa sasa na kumwangalia Sofia, kisha akamuuliza, unakumbuka kipindi ambacho ulikuwa ukiamka unakuta vyombo vimeoshwa, mara nyingine unakuta chakula kimepikwa, siku nyingine unakuta nguo zako zimefuliwa na kuanikwa kisha kuanuliwa na kupangwa kabatini, unakumbuka? Nakumbuka ndiyo, na nilikuwa nashangaa sana. Je, ulihisi ni nani aliyekuwa akifanya matukio yote hayo? Mwanzoni nilikuwa nikihisi ni mume wangu. Ila je, tabia za mume wako uzijui kwani? Hukujiuliza amewezaje kubadilika ghafla vile? Kwa kweli sikujua tena, kuna kipindi hadi nilikuwa nagombana naye, kwani nikimwambia yeye ndo amefanya akawa anakataa. Nikajaribu kuomba ushauri kwa dada hapa, akasema itakuwa mume wangu kaamua kunionyesha upendo wa dhati. Pole sana msikilizaji. Wakakaa kumsikiliza huyo bibi kwa muda huo. Aliweza kueleza toka siku ya kwanza walipoingia kwenye ile nyumba mpaka yale mauzauza yaliyokuwa akiwapata mwanzoni. Siku nilipokutana na wewe Sofia, niliweza kuona maisha yenu kwenye ile nyumba, na ndio maana nilikwambia kuwa nyumba unayoishi ni ya maajabu, ila ulibaki kushangaa tu na kuitana na dada yako huku mkinihisi kwamba mimi ni mchawi. Lengo langu ilikuwa ni kuokoa maisha yako, ila kwa muda huo ukuchagua kunisikiliza. Sofia alitokwa na machozi, kwani alikumbuka vizuri siku ya kwanza kukutana na huyo bibi na jinsi alivyomwambia kuwa nyumba anayoishi ni ya maajabu. Sofia aliongea kwa uchungu muda huu na huyu bibi. Kwa kweli bibi, Waswahili walisema usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kipindi hiko sikuelewa maana ya methali hii, ila Sasa nimeelewa. Ni kweli uliniambia wazi kabisa kwamba nyumba ninayoishi ni ya maajabu, ila hata sijui kwa nini sikusikiliza maneno yako au hata kukutafuta na kuhitaji ufafanuzi zaidi. Sasa nimebakiwa na kovu zito lisilo na mwisho. Pole sana, ila nataka kukufundisha kitu. Huruma ni kitu chema sana katika maisha, ila kinachotakiwa ni kupima huruma zetu. Kuna watu walikaribisha watu ndani kwa huruma, kumbe waliwakaribisha majambazi. Nchi yetu ina sheria zake pale upatapo mgeni usiyemtambua. Unaona kama nyie mlimkaribisha mtu ndani asiyekuwa mtu. Sofia akadakia hapo hapo na kuuliza kuwa Neema ni nani, na kama ni mtu basi ni mtu wa aina gani? Bibi alitulia kwanza, kisha akawaeleza kwa ufupi kuhusu historia ya Neema. Kwanza kabisa napenda mfahamu kwamba Neema si mtu wa kawaida kama mnavyofikiria. Wote wakashtuka na kusikiliza kwa makini. Neema alishakufa miaka ya nyuma huko, hata kaburi lake ukienda kufukua utakutana na mifupa tu. Ila jambo linaloendelea kwa Neema ni kisasi alichojiwekea kabla ya kifo chake. Sofia akakatisha mazungumzo kwanza na kuuliza, kwa hiyo Neema ni marehemu? Yaani sisi tulikuwa tukiishi na marehemu ndani? Neema alikufa siku nyingi na pale alipo ni jini. Ngoja nikupe tabia za majini. Kama umekuwa makini, basi ushawahi kusikia kuwa kuna majini wazuri na majini mabaya, na hawa majini huwa ni kutokana na ulivyokuwa tangu hapa duniani. Majini mabaya wao wamekaa makini sana kuingilia watu wenye tabia mbaya. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana tabia za ajabu na ghafla zimezidi kupita za mwanzo, ujue ni jini mbaya ameshamuingia, na yote hiyo ni sababu ya tabia aliyokuwa nayo toka mwanzo. Huyu bibi alinyamaza kwanza, kisha akaenda kuchukua majivu na kuwapaka kila mmoja mle ndani na kuambia sababu ya yeye kuwapaka ni nini. Nimewapaka kwa tahadhari tu, maana tunaongelea vitu hatarishi na watu ambao walishakufa siku nyingi sana. Mkaa ni dawa sana. Ndio maana hata kama unahisi kwamba kuna watu wanafanya chuma ulete kwenye biashara yako, ukaamua kuweka mkaa kwenye pesa zako, basi hawatachukua hizo pesa tena. Mambo mengine sio lazima uende kwa mganga wa kienyeji, ni maarifa tu. Kama mkaa ni dawa, basi majivu ni dawa pia, si ndio eh? Humu ndani wakaishia kutizamana tu, kwani hawakuwa wameweza kufikiria kuhusu hicho kitu. Kisha huyu bibi akaendelea kuwaelezea. Maisha ya Neema yalikuwa ni maisha ya visasi sana, yaani yeye akifanyiwa kitu lazima alipizie. Ndio maana imekuwa rahisi kwa majini wabaya kumtumia vilivyo, ingawa amekufa, na hiyo inawapelekea hata marehemu kutokupumzika kwa amani, sababu duniani unatumiwa vibaya. Unakumbuka mtu aliyekusaidia hadi ukarudi nyumbani kwenu? Nakumbuka ndiyo. Je, naye alikuwa ni mtu kama sisi? Hakuwa mtu pia, ila ni jini. Yupo kwenye mwili wa mtu aliyekufa siku nyingi sana, ila mtu huyo hakuwa na kisasi chochote cha mtu yoyote, ingawa aliishi maisha ya shida sana, ila hakuwa mtu mbaya. Na kilichomuua ni kitendo cha kulala na kaka yake, ingawa hakujua kama ni kaka yake mwanzoni. Hiko ndicho kilichopelekea kifo chake, ila bado hakufa kwa kinyongo. Kuna baadhi ya vifo watu wanapokufa hutumiwa na majini. Hapo ndipo inategemea na tabia yako ilivyokuwa, na ndio maana alikusaidia wewe, kwani hakupenda kuona unakufa bila sababu ya msingi. Na je, unajua kilichompata baada ya kusaidia wewe? Hapana, ni mateso, ila mateso haya yataisha baada ya sisi kumaliza tatizo kuu la mtu mmoja wa visasi aitwaye Neema, ambaye sio Neema halisi, bali amevalishwa ndani ya jini mbaya. Wote walikuwa kimya kabisa, kwani hakuna aliyeweza kumwelewa moja kwa moja huyo bibi. Ila jiulize sasa, kwa nini yule Nancy ambaye ni ndugu yake na Neema aliyefanywa mabaya, yeye aendelee kufanya mabaya? Ni kwa sababu alikufa na kuyaacha yote duniani. Hakutaka kuondoka na kinyongo na alijiona kuwa anastahili kufa, tofauti na upande wa Neema. Kwanza kabisa alikuwa na hasira na Ibra kwa kusababisha kifo cha mdogo wake, na pia alipatwa na matatizo yaliyomfanya afe kwa kinyongo sana. Mwisho wa siku ameweza kutumiwa kwa visasi. Cha kujifunza ni kuwa si kila unayemtendea baya anaweza kulipizia, ila je, ile jamii iliyomzunguka imeridhika na lile baya ambalo ulilomfanyia? Cha muhimu ni kujitahidi kutenda mambo katika mlolongo mzuri, Kwani tunaweza kukosea leo, ila baada ya miaka kadhaa tukawatesa tunaowapenda, kama ambavyo makosa ya Ibra yalivyokutesa wewe Sofia. Familia ya Sofia ilishangaa sana, kwani hawakuweza kufikiria kama kuna kitu kama hiko kuwa Ibra amewahi kukataa mimba. Ibra alionekana ni kijana mstaarabu, mkweli na muwazi kabisa. Sasa iliwashangaza sana hii habari na kujiuliza kuwa Ibra aliwezeje kuyaficha yote hayo kwa mke wake? Mama Sofia alimwangalia Ibra na kusikitika sana, kisha akamwambia, Ibra, unakumbuka wakati umekuja kumchumbia binti yangu? Nilikuuliza kabisa, je, umewahi kuwa na mke ukakataa? Nikakuuliza, umewahi kumpa mwanamke mimba au una mtoto? Napo ukakataa. Kumbe kuna mambo nyuma ya pazia. Mama Sofia aliinama huku akisikitika. Huyu bibi akamwambia, usisikitike sana, cha muhimu ni kushukuru uzima tu. Kisha akaendelea kuzungumza nao. Kuna mambo ya muhimu sana kuyafanya ili muweze kuishi kwa amani sasa. Ila kabla bibi hajaongelea hayo mambo, Sofia aliamua kumuuliza kuwa ilikuwaje hadi mumeo kuangukia kuinunua hiyo nyumba wakati kuna matatizo hayo? Kwanza kabisa mnatakiwa mjifunze kitu. Ukiona kitu kinauzwa tofauti na thamani yake, unatakiwa kukiwekea mashaka. Angalia ile nyumba na pesa ambayo Ibra alinunua, yaani haifiki hata robo ya thamani ya ile nyumba. Swali la kwanza la kujiuliza ni kuwa imekuwaje mwenye mali akaiuza kwa bei ya hasara kiasi hiko? Kitu kingine kilichopelekea yule mwenye nyumba kuuza kwa bei hiyo ya hasara ni kutokana na mauzauza yaliyompata kwenye nyumba ile. Baada ya yale mauzauza akashindwa kuvumilia na kuamua kuiuza, huku akiamini kwamba huenda atakayenunua atakuwa salama, kwani vile vitu vibaya vya kwenye ile nyumba havifahamu. Sema kwa bahati mbaya sasa aliyeweza kuingia mkinge na kununua ile nyumba alikuwa ni mume wako. Ila mwenye ile nyumba alijitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba ile nyumba inakuwa salama kwa mnunuzi wake. Sasa kwetu haikuwa salama kutokana na makosa ya Ibra au? Ni kweli Ibra ndiyo chanzo, ila wote mmechangia, na ubaya mkubwa mliofanya ni kuweza kumkaribisha yule kiumbe ndani kwenu. Majini anapenda sana kukaribishwa, na unapoyakaribisha anakuwa huru zaidi kufanya kitu chochote anachohitaji kufanya, tofauti na usipomkaribisha. Kwa hiyo kitendo chenu cha kumkaribisha kilimpa mwanya zaidi wa kuwasumbua na kuwafanya anavyotaka. Mfano, kule kwenu pia wakati anagonga mngejaribu kumkaribisha tu, basi kwa hakika hata msingeweza kuonana na mimi kwa sasa, kwani ameshakuwa na hasira zaidi na angewamaliza wote mle ndani kwenu. Tena ingekuwa ni rahisi zaidi kwa vile mmemkaribisha. Katika maisha haya tunatakiwa kuwa makini katika maamuzi yote tunayoyafanya na tuangalie, je, yanaweza kutudhuru kwa kiasi gani? Sofia akauliza, wakati tunakuja huku niling'atwa na nyoka. Je, ilikuwa ni maana gani? Hakuhitaji muonane na mimi, alikuwa anafanya kila njia kuwazuia, na yule wala hakuwa nyoka, bali ulikuwa ni upepo tu wa kuwashtua tu. Ila lile gari lililokuja kuwachukua ili muende nalo hospitali ndio lingewapeleka na maji. Wakabaki wanashangaa, kwani karibia wote hawakufahamu na wala hawakuwa na ufahamu wa kutosha juu ya mambo hayo. Msikilizaji, mambo haya yalikuwa ni mageni kabisa kwenye masikio yao na mawazo yao. Tatizo kubwa ni moja, yule kiumbe ana nguvu na ni kiumbe wa visasi. Yaani hapa tunatakiwa kuwa makini sana kuhakikisha tunamshinda kabisa, na ikiwezekana apotee kabisa mbele yenu. Sawa bibi, sisi tunakusikiliza ili utuambie cha kufanya. Kwanza kabisa Sofia, na kuomba uchukue viatu vyako ulivyoviacha hapo nje ndio tuendelee na mambo mengine. Msikilizaji, Sofia akainuka na kutoka nje, akainama na kuchukua viatu vyake. Ila wakati anataka kuinua kichwa chake sasa ili aingie ndani, akaona miguu ya mtu imesimama mbele yake, na alipomtizama alikuwa ni Neema. Basi akapiga kelele na kudondoka chini. Watu wote mle ndani walishikwa na hofu na kuogopa, lakini yule bibi moja kwa moja akawa ameelewa nini kilichompata Sofia na kufanya atoke nje, ambapo Sofia alikuwa ameanguka chini huku akitetemeka tu. Bibi alimwangalia Sofia kisha akamwangalia aliyesimama mbele yake. Bibi hakuongea chochote zaidi ya kumsaidia Sofia kuinuka na kumuingiza ndani, kisha akabeba vile viatu vya Sofia na kuviingiza ndani, alafu akafunga mlango huku akiwa kimya kabisa. Hakuna aliyeweza kuhoji wala kusema neno lolote, ukizingatia uoga ulikuwa umeshawajaa kupitiliza, kasoro bibi yule tu. Mara Mlango wa yule bibi ukaanza kugongwa, lakini kitendo kile kiliwafanya wote wazidi kupata hofu. Yule bibi hakuogopa kitu chochote, akaanza kuchukua dawa mbalimbali na kuanza kuzipondaponda, kisha akampaka Sofia na mume wake usoni. Baada ya hapo, huyu bibi akaanza kuimbaimba nyimbo zake ambazo hawa wengine hawakuzielewa. Aliimba zile nyimbo kwa muda kama wa masaa mawili hivi, kisha akanyamaza na kuanza kuangalia mle ndani, kisha akawasalimia tena. Walishangaa imekuwaje anawasalimia. Waliitikia, ila hawakujua kwa nini wamesalimiwa. Huyu bibi alianza kuongea, mizimu yangu nawaomba, angalieni hawa vijana wameteseka sana, inatosha kwa sasa, mateso aliyoyapata yanatosha. Nawaomba jambo moja tu, huyu anayewasumbua mchukueni. Najua hiyo sio kazi ngumu kwenu, mchukueni ili aache kuwasumbua hawa watu, mateso yale yanawatosha. Huyu bibi akawa kimya kwa sasa, na kimya hiki alikaa kwa muda kidogo, kisha akanyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Pale sebleni hakuna aliyeweza kuzungumza chochote na walikuwa kimya kabisa. Ikapita kama nusu saa, ndipo huyu bibi alipokuja na kuanza kuzungumza nao tena, kisha aliwauliza, mnajua kuhusu mizimu? Wote wakatikisa vichwa kuwa hawajui, ila mama Sofia tu ndo aliyejaribu kujibu. Akasema yeye huwa anasikia kuwa mizimu ni watu waliokufa wa zamani sana. Ni kweli, ila vile vile mizimu ni malaika wanaotulinda, huwa tu wanavaa ngozi za watu waliokufa. Lengo lao kubwa ni kutulinda ili tusiteteleke, ila muda huo huo tunapowakosea wana uwezo mkubwa wa kutuangamiza. Sofia akauliza, kwa maana hiyo Neema ni mzimu? Kwa hiyo ni malaika? Neema ni mzimu ndiyo, ila si malaika, ni jini. Nyie umuona kama binadamu, ila Neema si binadamu wa kawaida. Na nilishawaelezea kwa kifupi historia ya Neema. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, tunatakiwa kwenda kutoa kafara kwenye kaburi la Neema, na kafara hiyo ni kuchinja mbuzi, ila huyo mbuzi atatakiwa achinjwe na Ibra. Msikilizaji, hakuna aliyebisha wala aliyepinga kwa wakati huo. Kisha huyu bibi alijitolea mbuzi wake kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kafara, kisha wakaianza safari. Walipofika makaburini, bibi alisimama kwanza na kumwangalia Sofia, kisha akamwambia, mimi sijui kaburi la Neema lilipo, ila nimeambiwa kuwa wewe unajua kaburi lake lilipo. Sofia akakumbuka yule bonge wa hospitali na akakumbuka jinsi alivyoonyeshwa kaburi la Neema na jinsi alivyopewa maelezo na yule bonge. Kwa moja kwa moja aliongoza mpaka kwenye kaburi la Neema ambapo bibi aliwapaka dawa, kisha Ibra akatakiwa kumchinja mbuzi juu ya kaburi hilo. Kisha naye akafanya hivyo, na muda huo huo Ibra akajikuta akiweza kuongea kama zamani. Kwa kweli alifurahia sana, kwani hakufikiria kama ataweza kuongea kama zamani. Kwa hiyo kwake hili lilikuwa ni jambo la kushukuru sana. Alijikuta akimsogelea yule bibi na kuanza kumshukuru bila kikomo, ila huyo bibi alitabasamu tu na kuomba aondoke eneo hilo na kurudi nyumbani, kwani giza nalo lilishaanza kuingia. Msikilizaji, walipofika tu, kabla hawajaingia ndani, bibi akasikia sauti ya mbuzi ikitoka ndani kwake, ilihali mbuzi wake wote wapo kwenye banda nje. Kwa bibi akaomba wasiingie ndani kwanza mpaka pale atakapofanya dawa zake. Kwa hiyo aliwataka wote kutulia pale nje, kisha akaongea ongea maneno na kuingia ndani kwake, ambapo alitoka na dawa na kunyunyuzia nyumba nzima, kisha akarudi ndani na kuanza kuwaita mmoja mmoja kwa majina. Tena aliwataka waitike ndio waingie ndani, nao wakafanya hivyo. Kwa hiyo walipomaliza wote wakafunga mlango. Giza nalo lilikuwa limeshaingia tayari, hivyo karibia wote mle ndani walikuwa wamejikunyata. Jamani, usiku ndo unakuwa na mambo mengi sana, hivyo tunatakiwa kuwa makini sana na huu usiku wa leo, kwani yule Neema ndio atamaliza hasira zake leo, na kama tukiwa wadhaifu basi atatushinda kwa mara nyingine. Kwa tulichokifanya tumemshinda tayari. Sasa tutakiwe kutetemeka wala kuteteleka na chochote. Mkisikia anagonga mlango wala msishtuki, mkisikia anaongea wala msishtuki. Tuwe kimya kabisa, na kama tumelala muda huo basi tulale vizuri kabisa, yaani hofu na mashaka vyote viondoeni. Huu ni usiku wa mwisho kwake. Wakati wamelala, yaani usiku wa manane, wakaanza kusikia mtu akigonga mlango, na wa kwanza kusikia mlango ukigongwa alikuwa ni Sofia. Uoga ulimjaa, ila akakumbuka yale maneno ya yule bibi kuwa hawatakiwi kuwa na uoga wa aina yoyote ile.
Kadri muda ulivyozidi kwenda ndipo mgonga mlango pia aliongeza spidi ya kugonga, na kuna muda mlango uligongwa kana kwamba anayegonga anataka kuuvunja kabisa. Uoga ulianza kuwajaa, ila wakajipa moyo. Sofia alimwangalia yule bibi ambaye alikuwa amelala hoi kabisa na kufanya Sofia azidi kupatwa na wasiwasi, ikiwa kama yule mgongaji akitaka kuwafanyia kitu kibaya. Ikabidi Sofia amwamshe yule bibi kwa kumtingisha, ila huyu bibi alipoamka alimpa ishara Sofia kuwa alale tu. Kitendo cha Sofia kuambiwa kwa ishara kuwa alale tu kilionwa pia na Tausi na mama yao ambao walikuwa wameshtuka pia, hivyo wakarudi tu kuendelea na usingizi wao. Kiukweli ulikuwa ni usingizi wa uoga, kwani walilala bila amani. Ulipita muda mrefu kidogo, ndipo zile harakati za kugongwa kwa mlango zilipoachwa na waliendelea kuwa vile vile hadi palipokucha. Na kulipokucha tu wote waliamka na kukaa huku akimsikiliza huyu bibi kama ataendelea kuongea. Mbona mpo kimya? Ulisema tusiongee chochote. Huyu bibi alicheka zaidi na kuambia, nilisema msiongee ule usiku kwa maana ya kumkaribisha mgongaji, ila sio kumekucha hivi. Pia si ameshaondoka eh? Kisha huyu bibi akachukua dawa nyingine na kuwapaka. Hii dawa ni ya mwisho na kuanzia sasa mpo huru kabisa, ila cha msingi na muhimu sirudi tena kwenye ile nyumba. Sofia akauliza, na vitu vyetu je? Hakuna mlivyoviacha zaidi ya zile nguo zenu. Kwanza kabisa mnachotakiwa kufahamu ni kuwa ile nyumba imejengwa chini ya majini. Ile nyumba inalindwa na majini. Mwenye nyumba alikuwa na majini mengi sana. Jiulizeni, kwa nini ile nyumba unaweza ukaondoka hujaifunga na ukirudi unakuta imefungwa? Na hata kama ikiwa wazi hakuna chochote kilichoibiwa. Kwanza kwenye ile nyumba si mmekuta vile vitu vyote vipo mle ndani. Hakuna cha kwenu mle zaidi ya nguo. Naongea uongo? Sofia akamtizama mume wake ili apate mrejesho wa majibu, kwani hakujua kama mume wake alikuta kila kitu mle ndani. Ibra akajibu, ni kweli bibi, aliyeniuzia ile nyumba aliniambia nichukue na vitu vyote vya mle ndani, eti yeye havihitaji tena. Sofia akajikuta akimuuliza Ibra kwa hamaki, he, hadi TV, makochi, friji, vitanda na magodoro? Sasa mke wangu, nafikiria mimi nilitoa wapi pesa ya kununua vitu vyote hivyo? Yaani ninunue nyumba pamoja na kununua furniture zote za mle ndani? Uwezo huo sikuwa nao kabisa. Hata hivyo ile nyumba nilinunua kwa bei ndogo sana. Unaweza sema tu ni nyumba ya tope, ila nikapewa tu, na kila kilichopo mle ndani nimekikuta na unaona ni vya gharama zaidi. Sofia na wote mle ndani waliishia kusikitika tu, kwani hata Sofia mwenyewe hakufikiria kama mle ndani walikuwa wakiishi kwenye misingi hiyo. Bibi aliendelea kuambia, kwa hiyo kama mtataka nguo zenu, labda niwape dawa za kwenda kuchukua hizo nguo na kuachana na ile nyumba kabisa. Aliachiwa tu ile nyumba ni ana mizimu hatari, na yeye kama angeamua kuishi mle ndani angalau angeweza kupambana na hayo majini, ila nyumba ilimshinda. Je, mtaweza nyie watu wa kawaida? Pale ukiwa mtu wa dini hakikisha umeshika imani kweli, kufa na kupona, yaani usitetereke hata kidogo, wala usitende dhambi, maana kitendo cha wewe kutenda dhambi tu kidogo, basi ushawapa nafasi wale majini, na hapo utajuta kuwafahamu. Ile nyumba kuna kipindi unaweza kwenda eneo hilo ukaitafuta na usiione. Basi kama mtahitaji kwenda niwapake dawa mkachukue nguo zenu. Hapana bibi, usiwafanyie hivyo, wanaweza wakaenda kuchukua hizo nguo wakatoka na majini. Hapana shoga yangu Sofia, mimi nadhani hakuna haja ya kwenda kufuata hizo nguo, achana nazo tu. Kwanza hiyo nyumba hata mnaweza mkaenda saizi mkakuta picha tu kwamba ilikuwepo nyumba na msiikute, yaani imejaa uajabu wa ajabu wajukuu zangu. Sofia na Ibra wakawa kimya kwa muda huku kila mmoja akijitafakari kivyake vyake, kwani hao hawakuwa watu wa maombi wala wa ibada, na wakashangaa mtu kama huyu anayetumia madawa ya kienyeji bado anawashauri wamwamini Mungu na wamrudie Mungu. Msikilizaji, Sofia pamoja na Ibra waliambiwa kwamba hawatakiwi kuishi kama watu wa kawaida, yupo Mungu ambaye aliwaumba, kwa hiyo wanatakiwa warudi ili wamwabudu Mungu. Nawaambia kweli, laiti kama mngekuwa ni watu wa ibada, basi kwa hakika kuna mambo mngeepuka kabisa, hata kwenye ile nyumba msingekaa hata wiki, na mngejiokoa na mambo mengine mengi tu. Ila kwa vile hamkuwa watu wa imani, ndio maana akili zenu zimemalizwa tu kirahisi.
Wakafikiana na huyu bibi, wakakumbuka hata vile Jeni alivyokuwa akiwashauri kuwa wafanye maombi, ni jinsi gani walivyokuwa wakimponda, ila kwa sasa walibaki kujutia tu. Bibi aliwaruhusu kuondoka na kurudi makwao. Safari ya kutoka pale kwa bibi ikawadia, na sehemu ya kwanza ilikuwa ni kumwacha Siwema nyumbani kwake, kisha na wao kurudi makwao. Ibra alirudi kwao na Sofia pia alirudi kwao na familia yake, ambapo kama walivyoshauriwa na yule bibi, waliamua kumtafuta mtu wa maombi aweze kuwasaidia katika kuiombea familia yao, ambapo alifika na kuwasaidia kwa maombi, huku akiwasisitiza kuwa wasiache kufanya ibada na katika maisha yao maombi iwe ni kila kitu. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana. Wengine hapa tulikuwa ni kitu kidogo tu tunakimbilia kwa waganga, wakati kumbe tungetulia na kumshirikisha Mungu, basi kila kitu kingeenda sawa. Ila tumejifunza sana. Mama Sofia alikuwa akijilaumu yeye mwenyewe kwanza, ila kosa langu la kutowafundisha wanangu maadili ya kumjua Mungu ndio maana yote haya yamewatokea, ila tumepata fundisho sasa. Wakaanza kujitahidi kufanya ibada kila siku na ikawasaidia kuishi na kulala kwa amani na imani bila ya hofu wala tatizo lolote. Baada ya muda kiliwekwa kikao cha familia mbili, yani familia ya Ibra pamoja na familia ya Sofia, ambapo Ibra alienda kumdai mke wake wakaanze maisha mapya. Kwa upande wa Sofia ilikuwa ni tofauti sana, kwani alikataa kata kata. Ibra, siwezi na sitaweza tena kwenda kuishi na wewe, nisamehe tu, sitaweza kabisa, yaliyonikuta yananitosha. Kwani mimi niliyapanga hayo Sofia mke wangu? Ninaweza sema uliyapanga ndiyo. Kwanza fikiria ujinga ufanye wewe kwenye ujana wako huko, alafu mateso nipate mimi. Yaani sitaweza kuwa na mtoto kwa sababu ya ujinga wako. Fikiria pia, kwa nini hukuniambia toka mwanzo kiasi cha fedha ulichonunulia ile nyumba? Kwa nini hukuniambia kama kila kitu ulikuta mle ndani? Akili yangu ingefunguka. Kwa kweli Ibra, sitaweza kuishi na wewe tena kamwe. Wazee waliamua kumshauri Sofia na kumshawishi arudiane na mumewe, ila Sofia alikataa kata kata. Ikabidi kikao kiahirishwe tu, kwani hawakupata muafaka wa aina yoyote ile. Kesho yake Ibra alienda tena nyumbani kwa kina Sofia na kutimliwa, ila baada ya wiki moja alienda tena kumwomba Sofia jambo moja tu, naomba twende mahali alafu hapo ukaniache rasmi, nami sitalalamika tena. Kwa vile Sofia hakutaka usumbufu na Ibra tena, ikamlazimu akubaliane, kisha wakafunga safari na moja kwa moja Ibra alienda na Sofia mahali ambapo walianza wote maisha. Ibra akamwambia Sofia, unapakumbuka hapa? Napakumbuka, si ndipo tulipoanzia maisha? Ila kwangu hapana thamani tena. Laiti ningejua bora ningebaki hapa tu kuliko kule tulipohamia. Kwa nini tumekuja huku tena? Nilikuwa nakamilisha kuangalia mazingira yaliyotufanya tuachane. Pale mwanzo tuliishi kwa amani sana, ila huku ndio kumefanya tuachane. Na baada ya hapa sitakumbuka tena Sofia, kwani najihisi nitakuwa chizi. Msikilizaji, hapa ilikuwa ni kwenye ile nyumba kubwa, yani ile nyumba ya maajabu. Ila kadri walivyoweza kusogea hawakuweza kuiona ile nyumba waliokuwa wanaishi. Badala yake ulionekana uwanja mpana sana, na ndani ya uwanja huo kulikuwa na maandishi yaliyosomeka kwa herufi kubwa, nyumba ya maajabu. Sofia akashtuka sana na kuogopa, kisha akamwangalia Ibra. Kwa heri Sofia, maana kwa hakika sitaweza kupambana peke yangu. Nilikutegemea wewe na kupenda sana, na sitaweza kuendelea kusema nina furaha wakati furaha sina. Mimi naenda kuingia pale kwenye kile kiwanja na nitakaa humo maisha yangu yote mpaka pale Mungu atakaponiita. Ibra alimbusu Sofia kwenye paji la uso kisha kuanza kupiga hatua kuelekea kwenye kile kiwanja, ambapo kila aliposogea alianza kuiona nyumba aliyokuwa akiishi ikijitokeza. Sofia hakuweza kustahimili Ibra arudi tena mle ndani, hivyo alimkimbilia na kumshika mkono, kisha akasogea naye mbali kabisa, akamwangalia kwa uchungu na kumwambia, nimekusamehe Ibra, nakupenda sana. Wakakumbatiana huku wakilia kwa uchungu na kujikuta wakikumbuka yale yote walioyapitia. Msikilizaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.
Ni karamu yake Atuganile Mwakalile imefika mwisho. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hii sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Jina langu ninaitwa Sumai Salum. Kwa niaba ya timu nzima ya Simulizi Club tunao neno moja tu kwako kwamba Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukutunza.